Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu zangu, tunaendelea tena na darsa yetu kama tulivyoahidi, na darsa inatoka katika kitabu Durusu Lughatil Arabiyya lighairi natiqina biha, na tuko juzuu ya mwanzo. Darsa tumeshasoma darsa ya mwanzo ambaye ni hii inayoonekana hapa, na tukasoma hizi hadha pamoja na ma hadha, tukaangalia tamrinu ya mwanzo na tamrinu ya pili, na pia tukaangalia tamrinu ya tatu. Nikatoa maswali kwamba mtu anaweza kufanya, anaweza afanya akatuma katika grupu. Kwa hiyo wale ambao watakuwa wamefanya inshallah wanaweza katuma kwenye grupu tuone walivyojitahidi. Lakini leo tunasema tunaingia katika darsa ya pili. Darsa ya pili ina neno tunasoma kwanza, tuisome kwenye yenyewe kwanza. Nasema ad-darsu thani, ad-darsu thani, somo la pili. Ad-darsu thani, somo la pili. Dhalika, dhalika. Kwa hiyo darsa yetu ya leo itasimamia neno dhalika, yani ile au kile. Dhalika, ile au kile. Ni nini dhalika? Dhalika inaitwa ismu isharatin lilmufradi lmudhakkari lbaidi alaqili wa ghairi alaqili. Tunakumbuka hadha tulisema ismu isharatan lilmufradi lmudhakkari lqaribi alaqili wa ghairi alaqili. Sawa, hapa kilichobadilika ni kimoja tu, albaidi, ndio lililobadilika. Ile hii ni ismu isharatin lilmufradi lmudhakkari lbaidi alaqili wa ghairi alaqili. Ismu isharatin ni jina la kuashiria lilmufradi, linalokusudia kitu kimoja, kitu kimoja, albaidi kilichokuwa mbali, alaqili wa ghairi alaqili, chenye akili au kisichokuwa na akili. Tunaposema chenye akili maana yake ni binadamu, li ghairi alaqili kwa maana asiyekuwa binadamu. Na hapa katuonyesha mifano ya vile ambavyo ni ghairi alaqili, vile ambavyo visivyokuwa na akili. Akaonyesha, akauliza ma dhalika, ma dhalika ni nini ile? Tunakumbuka ma, Tulikumbuka ma, tulisema ni nini ma? Labda mtu anaweza kakumbuka tulisema ma ni nini. Kwa Kiswahili tunaposema ma tunakusudia nini, lakini kisheria ile ma ni kitu gani? Tulisema ma ni ismu istifahamin lighairi alaqili, ismu istifahamin lighairi alaqili, ni jina la kuulizia kwa kile kisichokuwa na akili, kwa maana kisichokuwa binadamu. Kwa hiyo tunaposema ma dhalika, nini ile au nini kile, na kwa hiyo tuna ya pili dhalika najimun, yani jawabu anasema dhalika najimun, ile ni nyota. Ikiwa karibu tunasema hadha, ikiwa mbali tunasema dhalika. Dhalika najimun, dhalika najimun, ile ni nyota. Naam, swali linalofuata nauliza, anasema hadha masjidun, hadha masjidun, huu ni msikiti. Hadha masjidun, huu ni msikiti.
Wadhalika bintun, la la la, wadhalika baitun, wadhalika baitun, na ile ni nyumba. Wadhalika baitun, na ile ni nyumba. Hadha hiswanun wadhalika himarun. Hadha hiswanun, huyu ni farasi. Wadhalika himarun, na yule ni punda. Wadhalika himarun, na yule ni punda. Hadha hiswanun, huyu ni farasi. Wadhalika himarun, na yule ni punda. Adhalika kalbun, adhalika kalbun, je, yule ni mbwa? Utaitizama picha inaonyesha. Adhalika kalbun, je, yule ni mbwa? Jibu anasema la, hapana. Dhalika qitun, dhalika qitun, yule ni paka. Dhalika qitun, yule ni paka. Ma dhalika, nini kile. Ma dhalika, nini ile. Dhalika sarirun, kile ni kitanda. Dhalika sarirun, kile ni kitanda. Man hadha wa man dhalika? Man hadha wa man dhalika, ni nani huyu na ni nani yule? Nakumbuka man, man hadha wa man dhalika, ni nani huyu na ni nani yule? Kama unakumbuka man, hebu jikumbushe man ilikuwa ni nini? Takukumbusha kidogo. Man tulisema ni ismu istifahamin lilaqil, ismu istifahamin lilaqil ni jina la kuulizia kwa chenye akili, kwa maana kwa binadamu. Kwa hiyo ikiwa tunayemuulizia ni binadamu tutatumia man, na ikiwa tunayeulizia ni kitu tutatumia ma. Kwa hiyo anaposema man dhalika, bila shaka anayeulizia hapo ni mtu, ni nani yule? Man hadha wa man dhalika, ni nani huyu, wa man dhalika, na ni nani yule. Hadha mudarrisun wa dhalika imamun. Hadha mudarrisun wa dhalika imamun, huyu ni mwalimu na yule ni imamu. Hadha mudarrisun, huyu ni mwalimu. Wa dhalika imamun, na yule ni imamu. Mudarrisun, mwalimu. Imamun, imam. Hadha mudarrisun, huyu ni mwalimu. Wa dhalika imamun, na yule ni imam. Ma dhalika, tumerudi katika ma ambayo ni nini? Ma tulisema ni nini? Unakumbuka? Emjikumbushe, takukumbusha kidogo. Ismu istifhamin lighairi alaqil. Ma ismu istifhamin lighairi alaqil ni jina la kuulizia kwa kisicho na akili, kwa maana kwa asiye kwa binadamu. Ma nini? Ma dhalika, nini kile. Dhalika hijirun, dhalika hajarun, dhalika hajarun, lile ni jiwe. Dhalika hajarun, lile ni jiwe. Hadha sukkarun wa dhalika labanun. Hadha sukkarun wa dhalika labanun. Hadha sukkarun, hii ni sukari. Wa dhalika labanun, na ile na yale ni maziwa. Sukkarun, Sukari. Labanun, maziwa. Hadha sukarun, hii ni sukari. Wadhalika labanun, na yale ni maziwa. Naam, tujaribu kurudia kwa haraka haraka, sitofafanua tena, nitakuwa nasoma tu. Ad-darsu thani, somo la pili. Dhalika, ile au kile au yule. Ma dhalika, nini ile. Dhalika najmun, ile ni nyota. Hadha masjidun, huu ni msikiti. Wa dhalika baitun, na ile ni nyumba. Hadha hiswanun wa dhalika himarun, huyu ni farasi na yule ni punda. Adhalika kalbun, je, yule ni mbwa? La, hapana. Dhalika qittun, yule ni paka. Ma dhalika, nini ile? Dhalika sarirun, kile ni kitanda. Man hadha wa man dhalika, ni nani huyu na ni nani yule? Hadha mudarrisun wa dhalika imamun, huyu ni mwalimu na yule ni imamu. Ma dhalika, ni nini kile? Dhalika hajarun, lile ni jiwe. Hadha sukkarun wa dhalika labanun, hii ni sukari na yale ni maziwa. Naam, darasa yetu ni fupi, imekuwa ni fupi, lakini inatusaidia kujua kwamba kuweza kuzifahamu zile asmaul ishara au majina ya kuashiria. Tumepata mwanzo hadha na tukakutana na dhalika, na zote zimekutana katika darasa hii ya pili, hadha na dhalika. Pia tumekutana na zile istifham ambazo ni man na ma, man pamoja na ma. Tukasema man ukiwa unamuulizia mtu utatumia man, na ikiwa unaulizia kitu kisichokuwa mtu utatumia ma. Katika darasa ya chini anakutaka usome. Katika tamrinu hiyo ya mwanzo hapo anataka usome, na bahati nzuri ambaye kwamba tamrinu ya darasa hii ni moja tu. Anasema iqra waktub, iqra waktub, soma na uandike, soma na uandike. Alawwal, la mwanzo, hadha sukkarun wa dhalika labanun. Athani, man dhalika? Dhalika imamun. Athalithu, adhalika qittu? Jawab, la, dhalika kalbun. Warabiu, ma hadha? Hadha hajarun. Inshallah utazitafsiri mwenyewe, mimi nitakuachia nafasi hiyo some na kutafsiri mwenyewe. Ama alkalimatul jadida, alkalimatul jadida, katika kiboksi hapo kuna neno alkalimatul jadida, maneno mapya. Imamun, hajarun, sukkarun, labanun. Sioni kama kuna ugumu kwa yule anayefuatilia darsa kuweza kuyajua maana ya maneno hayo.
Naona ni bora tuunganishe na adarsu thalith, somo la tatu. Somo la tatu kama unavyoliona hapo, kitabu chetu hichi tunaendelea nacho, Durusu Lughati al-Arabia lighairi natiqina biha, adarsu thalith, somo la tatu. Baitun, albaitu. Kitabun, alkitabu. Qalamun, alqalamu. Jamalun, aljamalu. Nadhani umeona hapo kuna vitu ambavyo kidogo unaweza ukaviona tofauti, eh? Kuna herufi ambazo zimeingia au kuna majina yameingia na al. Mfano baitu, baitun, tunasema baitun, lakini ikaambatanishwa na neno kama hilo hilo, lakini limeanza na albaitun, albaitu, albaitu. Kitabun, kitabun, ikaambatanishwa na neno alkitabu, alkitabu. Qalamun, qalamun, ikaambatanisha na neno alqalamu, alqalamu. Jamalun, jamalun, mwenzake ni nani? Aljamalu, aljamalu, aljamalu. Sasa unaweza ukajiuliza ni nini hizo al? Tunasema ni harfu tarif. Harfu tarif ni herufi ya maarifa. Harfu tarif ni herufi ya maarifa, yani unapoweka katika jina al, kwa maana hicho kitu ni maarifa, ni kitu muayyanu, ni maarifa kwa maana ni kitu kinachofahamika, unakikusudia hicho. Lakini ukitumia bila kuweka al, maana yake kinaenea kwa yeyote au kwa chochote kama hicho. Mfano aliposema baitu, baitun, maana yake ni nyumba. Lakini akisema albaitu ni nyumba, lakini nyumba hii ni nyumba maalum anayoikusudia, si kila nyumba. Akisema kitabu, kitabun ni kitabu, kitabun kitabu, lakini ni kitabu chochote, ghairu muayyan, yani hakijaainishwa ni kitabu gani. Lakini ukisema alkitabu, maana yake hapa hii ni maarifa, ni kitabu maalum ambacho anakikusudia huyu mtamkaji aliyesema alkitabu. Kadhalika yaliyobakia, qalamun ni kalamu yoyote, alqalamu ni kalamu maalum ambayo kaikusudia huyu anayetamka. Mfano ukiangalia katika sentensi ya mwanzo hapa, katika baada ya hiyo mifano ya juu minne, kuna sentensi anasema alqalamu, alqalamu maksurun, alqalamu maksurun, kalamu imevunjika. Alqalamu maksurun, kalamu imevunjika. Kwa hiyo hapa anaposema alqalamu akatumia akaifanya kuwa ni maarifa, maana yake ni kalamu maalum anayoikusudia. Ipi? Maksur, kalamu ile iliyovunjika. Lakini angesema qalamun, kalamu yoyote, lakini kwa sababu kuna kalamu tena amegundua ila yake, ndo anaitambulisha kwa ile ila kwamba alqalamun, alqalamu maksurun, kalamu imevunjika. Kwa hiyo ni kalamu maalum ambayo kaiona mbele yake na ina ila maalum ambayo ni si ila nyingine isipokuwa ni huko kuvunjika. Albabu maftuhun, albabu maftuhun, albabu mlango, albabu maftuhun, mlango uko wazi. Babu ni mlango, lakini aliposema albabu maftuhun, mlango upo wazi, maana yake mlango wa hapo ni mlango maalum. Milango mingine inawezekana imefungwa, lakini anaukusudia mlango huo uliokuwa wazi, ndio akauweka katika hali ya maarifa kwamba ni mlango muayyan, ni mlango ambao unafahamika. Albabu maftuhun, mlango uko wazi. Alwaladu jalisun, mtoto amekaa. Alwaladu mtoto, angesema tu waladun, waladun mtoto, lakini madhali kuna aliyemkusudia kwa yupi? Yule aliyekaa. Kwa hiyo lazima huyu itakuwa ni maarifa, atakuwa ni mtoto muayyan, atakuwa ni mtoto anayefahamika. Kwa hiyo itakuwa alwaladu jalisun, mtoto amekaa. Kwa hiyo kama kuna watoto wengi, basi mtoto anayemkusudia ni huyu ambaye jalisun, amekaa. Walmudarrisu waqifun, na mwalimu amesimama. Walmudarrisu waqifun, na mwalimu amesimama. Kwa hiyo utaona almudarrisu, mwalimu, imekuja katika hali ya maarifa kwa sababu ni mwalimu anayekusudiwa ni mwalimu maalum. Yupi huyo? Ambaye anaonekana amesimama, wakati huo huyo mtoto akiwa amekaa. Kwa hiyo sentensi yetu inasema alwaladu jalisun walmudarrisu waqifun, mtoto amekaa na mwalimu amesimama. Tutaangalia mifano iliyoko chini hapa, ambapo mwandishi ametuletea mifano 10. Kuna sentensi 10, anasema alkitabu jadidun walqalamu qadimun. Alkitabu jadidun walqalamu qadimun. Sina haja tena ya kufafanua hizo al, bila shaka utakuwa umefahamu. Alkitabu jadidun, kitabu ni kipya. Walqalamu qadimun, na kalamu ni ya zamani. Hiyo ni alawal. Alkitabu jadidu walqalamu qadimun, kitabu ni kipya na kalamu ni ya zamani. Athani, ya pili, alhimaru saghirun walhisanu kabirun. Alhimaru saghirun walhisanu kabirun, punda ni mdogo na farasi ni mkubwa. Alhimaru saghirun, punda ni mdogo. Walhisanu kabirun, na farasi ni mkubwa. Alkursiyu maksurun. Athalithu, alkursiyu maksurun, ya namba 3 inasema kiti kimevunjika. Alkursiyu maksurun, kiti kimevunjika. Arabiu, ya nne, almindilu wasikhun. Almindilu wasikhun, leso ni chafu. Almindilu, leso, leso kile kitambaa cha mkononi, kila sehemu ana jina lao, lakini mazingira yetu tumeweza kukiita leso au kitambaa cha mkononi. Almindilu, almindilu wasikhun, leso imechafuka au ni chafu. Walkhamis, almau baridun. Almau baridun, maji ni ya baridi. Almau baridun, maji ni baridi au ni ya baridi. Wasadis, na ya sita, alqamaru jamilun. Alqamaru jamilun, mwezi ni mzuri. Alqamaru jamilun, mwezi ni mzuri. Wasabiu, Albaitu qaribun walmasjidu baidun, nyumba ipo karibu na msikiti upo mbali. Albaitu qaribun, nyumba ipo karibu. Walmasjidu baidun, na msikiti upo mbali. Wathaminu, na nane, alhajaru thaqilun walwaraqu khafifun. Alhajaru thaqilun, jiwe ni zito. Walwaraqu khafifun, na karatasi ni nyepesi. Khafifun, nyepesi. Thaqilun, nzito. Alhajaru thaqilun, jiwe ni zito. Walwaraqu khafifun, na karatasi ni nyepesi. Watasiu, na namba 9, allabanu harun. Allabanu harun, maziwa ya moto au maziwa ni ya moto. Allabanu harun, maziwa ni ya moto. Walashir, na namba 10, alqamisu nadhifun. Alqamisu nadhifun. Alqamisu nadhifun, kanzu ni safi. Alqamisu nadhifun, kanzu ni safi. Zingatia kwamba unapoweka al basi mwisho hutoweka tanwin, yani kama ni dhama hutoweka dhamateni, utaweka dhama moja, na usipoweka al basi mwisho dhama itakuwa moja. Inshallah tutaona hapo mbele katika kulielezea hilo inshallah, kwa sababu bado ni wachanga, tunaenda kwa hatua, tutakuwa tunajifunza kidogo kidogo kuweza kutambua hayo. Ama tutafanya mazoezi, tutafanya hizo darsa na inshallah tutaangalia. Naona tamrini zake najaribu kuzitizama hizi tamarinu mbele, zinaonekana ni nyingi kidogo. Kwa hiyo hizi tutazitengea muda wake na tutafanya hizo tamarinu inshallah. Kwa sasa tunaishia katika darsa yenyewe ambayo ni darsu thani wa thalith, somo la pili na la tatu. Mtoaji wa maudhui na darasa hizi ni ndugu yenu Dr. Abu Awadhi Ali Awadhi Mshana, ambaye pia ni tabibu wa tiba za kisunna na za kisheria, na tumekuwa tukishughulika zaidi na tiba za maradhi mbalimbali na tukijaribu pia kuelimisha mifumo ya kitabibu ambayo itakuwa ni sahihi zaidi katika kuyaendea matatizo ya maradhi mbalimbali, ili watu kuepukana na zile dhana ambazo wakati mwingine badala ya kuwasaidia kuondokana na matatizo huwasaidia kuwatia hofu na kuongeza wasiwasi na pengine kuongeza madhara. Mtu ana tatizo la kawaida, anaambiwa ana jini, ana shetani, ana uchawi, na inaongezwa na kujazwa hofu yake inakuwa nyingi zaidi, matokeo yake anazidi kuwa mgonjwa badala ya kupungua maradhi. Kwa hiyo inshallah fuatilia katika darasa zetu hizi na darasa za kitabibu ambazo pia tunazitoa, na inshallah lipo utakalojifunza. Zingatia pia unaweza kuwasiliana na Dr. Abu Awadhi kwa kutumia namba 0784 32 35 12, au unaweza ukatumia 0712 32 35 12, na pia unaweza kutumia 0754 650 408, na mwisho ni 0774 32 35 12. Pia unaweza kuomba kuungwa katika grupu zetu. Tunazo grupu nyingi, lakini ningekushauri kwa masuala ya kiafya ukaomba kuungwa katika grupu ya afya ambayo ni Dr. Abu Awadh Healthcare Members, ili kujifunza masuala mbalimbali yanayohusiana na afya zetu au kuuliza maswali yanayohusiana na hilo. Vituo vyetu vya kitabibu ambavyo tunavyo sasa ni hapa Unguja Zanzibar, ni Mtoni mwisho wa daraja, njia ya kuelekea Bububu, lakini pia tuna kituo ambacho kiko Dar es Salaam. Ziada utawasiliana na mimi Dr. Abu Awadh ili kupata maelekezo zaidi. Hapana ziada isipokuwa tushiriki kwa pamoja katika kujifunza na pia katika kuzihudumia afya zetu. Kiarabu ni lugha ya dini yetu, ni lugha ya mtume wetu, ni lugha ambayo ina thamani sana kwa sisi kujifunza. Ni lazima kila Muislamu ajilazimishe kujifunza lugha hii. Tunakwenda kwa hatua kidogo kidogo, na haswa tunaokusudia ni ndugu zetu ambao wale wa hali ya chini kabisa ambao wanaanza kujifunza lugha hii, na wale wakati ambao wameanza anza lakini hawakufika mbali. Kwa hiyo wale ambao pengine nafasi zao ni kubwa sana katika kujua lugha, basi wao sio lazima sana kushiriki katika darasa zetu hizi, labda katika pale ambapo watahusika katika kutoa ushauri, pale ambapo wanaona panastahiki ushauri. Karibuni sana, tushiriki kwa pamoja na inshallah tutafika kidogo kidogo, tutafika.